PMBET Ngumi Kitaa inakuletea.
Mustafa Doto. Sharif Omari ni huyu, Mustafa Sharif Omari ni huyo aliyevalia bukta nyeupe iliyochanganyika na nyeusi pia, huku Mustafa Doto ni huyo aliyevalia bukta yenye rangi rangi nyingi ikiwemo blue, ikiwemo njano, nyeupe pia, changanyiko rangi tele. Kumbushe tu huyo bondia wa Red Corner bwana Sharif Omari, yeye amecheza mapambano mawili tu kwenye career yake hii ya ngumi za kulipwa, huku akishinda KO kwenye yote hayo mawili na hakupoteza wala hakusuluhu ama kudraw. Anacheza na mkongwe huyu Mustafa Doto ambaye amecheza mapambano takribani 50, amecheza mapambano takribani 62 huku akiwa ameshinda mapambano 25, 12 akiwa kwa KO na akiwa amepoteza mapambano 31 huku matatu akipoteza kwa KO na akiwa amedraw mapambano 6. Usiku huu wa leo tunaweza kushuhudia ama tunaweza kusema ni kati ya mkongwe ama damu changa dhidi ya mkongwe kazini. Ngoja tuone itakuwaje. Yes, anashambulia pale bwana Mustafa Doto na nilichogundua hapo bwana Sharif Omari yeye anatumia southpaw, mguu wake upo mbele kwenye kushambulia, huku Mustafa Doto yeye akitumia orthodox, imaanisha mguu wake wa kulia, mguu wake wa kushoto ndio unakaa mbele. Tuendelee kupata burudani. Inaitwa Hamadi Kombo, nipo na Munir, nipo na Justa. Raundi ya kwanza hiyo ikielekea ukingoni na hatujaona impact yoyote, wote wakiwa wanasomana, jabu mbele, jabu, kila mmoja akitumia jabu yake kumfukuza mwenzake kwa kimsoma. Pengine raundi ya pili wakija watakuwa wamepata skills za kutosha kutoka kwa walimu wao kulingana na kila mmoja alichokionyesha kwenye raundi ya kwanza. Jab anatisha pale bwana Doto, tisha na jabu yake pia. Raundi ya kwanza imemalizika.
Mwisho wa raundi ya kwanza, natambua uwepo wa wadhamini wakuu wa pambano hili PMBet. Hawa ni mabingwa wa michezo ya kubashiri nchini. Bwana, ukiwa na simu yako hapo unaweza ukajisajili na PMBet kupitia pmbet.co.tz au nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Shukrani kwao pia Paz Gym, GM Cargo, mabingwa wa usafirishaji hawa wa Call Investment, dukani kwetu Jexas, lakini vile vile Everybody Can Punch Boxing and Coaching. Out of the ring seconds, round 2.
Hiyo tunaendelea pambano la raundi 6 kati ya Sharif Omari dhidi ya Mustafa Doto. Sharif Omari ni huyo aliyevalia bukta nyeupe iliyochanganyika na nyeusi, huku Mustafa Doto huyo aliyevalia mchanganyiko wa rangi tele, blue hiyo unaiona, njano unaona, nyekundu pia, wote wakiwa wanashambulia. Munir, tungependa kupata ufafanuzi kulingana na namna anavyocheza bwana Sharif Omari. Atulise mmoja anacheza kwa kuhamahama ama kwa kutembea, kwa nini?
Sharifu kwanza amekutana na bondia ambaye ni mkongwe kama ulivyotangulia kusema, Yusuf Doto yupo katika upande wa professional boxing tangia 2011, lakini licha hivyo amewahi kushia ulingo na mabondia wengi wakubwa ambao wanatamba katika tasnia ya mchezo masumbwi, Ibrahim Class, lakini pia Cosmas Cheka ambaye pia sasa hivi ni veteran, pia bondia kama Ismail Gariatano na wengineo na wengineo wengi. Kwa hiyo ni bondia ambaye ni mkongwe kumzidi mpinzani wake Sharifu ambaye katika fight hii ni fight yake ya tatu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo scenario na hiyo CV ya Mustafa Doto, kwa upande wa Sharifu ameingia kwa umakini mkubwa sana. Raundi ya kwanza mabondia wote wale walikuwa wanasomana. Ukiangalia reach ya Mustafa Doto ni mrefu zaidi kuliko Sharifu, lakini Sharifu yeye ndo alikuwa akionekana kibox na akifanya mitembeo kuliko Mustafa Doto ambaye ni mrefu. Kwa hiyo katika raundi ya pili Mustafa Doto kashajua kabisa kwamba mpinzani wangu amekuja na mfumo wa kutembea na amekuja na mfumo wa kupanga ngumi, na kiasili Mustafa Doto ni pressure fighter. Raundi ya pili ameamua kubadilika sasa, kuamua kuweka mguu ndani na kuamua kupigana. Changamoto alikuwa nayo Sharifu ni bondia ambaye anatumia mguu wa kulia, mguu wa southpaw. Kwa hiyo Mustafa Doto analazimisha mguu wake uingie ndani katika mguu wa Sharifu ambaye anatumia mguu wa kulia ili aweze kumkamata katika mashambulizi yake makali makali. Uzuri Mustafa Doto ni bondia ambaye ana uvumilivu wa kutosha. Ukiangalia katika mapambano ambayo aliyopoteza, mapambano 31 amepoteza mapambano kwa knockout mapambano matatu tu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo CV ni bondia ambaye ana uwezo mzuri wa kupokea punch na kusonga mbele. Kwa hiyo mpaka sasa fight ambayo imejigawa kwa nafasi fulani, bado Sharifu anaendelea kubox na kwa upande wa Mustafa Doto anaendelea kuendesha mchezo huku akiwa aggressive zaidi kwa kufanya mashambulizi makali makali.
Fight imejigawa, kila mmoja anacheza kwa nafasi yake, kila mmoja akicheza kulingana na madhaifu ama weakness ya mpinzani wake. Sharif Omari dhidi ya Mustafa Doto, pambano hilo la 8 usiku huu wa PMBet Ngumi Kitaa. Ngoja tuone inakuwaje, raundi ya pili hii itamalizikaje. Mustafa Sharifu Omari bado anashambulia, ingawa anashambulia sana kwa kutegea, peleka right ile. Round ya pili imemalizika. Round ya pili
Mwisho wa raundi ya pili.
Yes. Anapiga jab, anamzunguka. Unaweza kusema ni mchezo wa kabadi kabadi. Kwako Yusta.
Chima, wewe unamwonaje?
Yes. Kama kawaida ni PMBet Ngumi Kitaa ambayo tunaendelea kuisikiliza au kuendelea kuitazama hivi sasa.
Chima, pale pale tulipoongea mwanangu.
Nami niko hapa kuendelea kukupa michongo ya PMBet ambayo inatolewa kwa usiku huu wa leo. Michongo ni mingi sana, lakini ile kubwa zaidi ni ile Toyota Harrier ambayo inatolewa kila siku pamoja na pesa taslim kwenye promotion ya Rewin Plus kwa wale wataalamu wa kucheza kasino. Ama pia unaweza ukatengeneza mkeka wako kupitia PMBet na ukapata nafasi pia ya kujishindia gari aina ya Toyota IST kila baada ya wiki 5 kwa wale ambao wanatengeneza mikeka. Imagine unatengeneza mkeka leo, unatengeneza mkeka kesho, unatengeneza mkeka wiki ijayo, alafu ile wiki 5 zinapokamilika, basi mikeka hii yote ikijumuisha inakufanya uingie kwenye hiyo draw kubwa ya kujishindia gari. Sio kinyonge wala sio ni kitu cha kawaida, ni vitu ambavyo PMBet peke yake inaweza kufanya mambo makubwa kama hayo. Lakini sio tu hivyo, promotions nyingi sana zinaendelea kutolewa hata kwa wale ambao wanajisajili kwa mara ya kwanza. Nafasi mnaendelea kupewa nyinyi pia ambao mnajisajili kwa mara ya kwanza. Ukiingia tu PMBet, unapojisajili tu PMBet, basi unakutana na promotions kabambe kabisa kwa upande wako, ambayo unakuwa unapewa spin 100 bure. Lakini haupewi tu spin 100 bure hivi hivi. Hii ni baada ya kujisajili, unaweka shilingi 10,000 ndio zinafuata zile spin 100 bure. Alafu hiyo 10,000 yako uliyoiweka ama zile pesa ambazo unakuja kuzivuna hapo baadaye, zinakuja kukupa kitu kingine cha tofauti kabisa ama okoto lingine la tofauti kabisa iliyonyooka kupitia PMBet. Bwana, mambo ni mazuri, mambo ni bambam kutoka pmbet.co.tz. Hiyo ndio website ambayo unatakiwa uitembelee kama unataka kujishindia mtonyo ambao umeeleweka. Lakini vile vile unaweza Kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli kama wewe pia unataka kujishindia zawadi kutoka PMBet, lakini unapata kigugumizi labda kuwa na smartphone ama upo sehemu ambayo mtandao uko chini unasumbua, usiwe na wasiwasi kusema bwana, mimi leo niko sehemu ambayo hakuna internet, nitatengenezaje mkeka wangu ili niweze kuingia kwenye draw kujishindia gari? Basi hiyo USSD namba ipo kwa ajili yako wewe, hakikisha umeisave kama bado hujafanya hivyo, na iwe rafiki kwako wewe unanisikiliza hivi sasa. pmbet.co.tz website ama ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Naam, tunaendelea na pambano round ya tatu hiyo, Sharifu Omari dhidi ya Mustafa Doto. Tumeona hapo kwenye raundi hii licha ya kuwa Sharifu Omari anacheza kwa kuvizia, lakini anaonekana panchi zake zinafika. Pengine bwana Doto anafeli wapi? Raundi hiyo ya tatu imemalizika. Raundi ya tatu imemalizika.
Mwisho wa raundi ya tatu, pambano la round 6.
Sharifu, lakini bwana Doto akipiga hazina macho. Ona zile jabu zimefika, anapiga combination fulani hivi zote zinafika. Yes, jab tena ile. Shuhudia. Yes, hapa kati ile namkosa. Anapiga kwa kuvizia, lakini aghalabu akipiga zinafika.
Seconds out of the ring, round ya 4.
Nenda kwenye round ya nne. Round ya tatu umeona pale Munir japo anapiga kwa kuvizia lakini zinafika. Bwana Sharifu Omari, nadhani Doto anafeli wapi ama alifeli wapi kwenye round ya tatu?
Ya kwa nafasi fulani naona masecond wa ya Sharifu wamekuja na kitu cha tofauti cha kumpa bondia wao ili aweze kumaintain kumwini mpinzani wake Mustafa Doto. Anachokifanya Sharifu, anaiga mifumo ya bondia Vasily Lomachenko. Kiasili yeye ni boxer, lakini pia ni counter puncher mzuri katika kipengele cha bait and switch. Kubait ni kule anavyoingia ndani na kutoka. Anafanya ile rhythm ya kutumia fence. Yaani anamdanganya mpinzani wake kama anaingia kumbe haingii, kuna muda kama anapiga ngumi kumbe hapigi, ili mradi aweze kumaintain kufanya mashambulizi ya counter. Ndio maana unaona kuna muda anaingia ndani, anapiga ngumi na anatoka haraka, anamkamata katika nafasi fulani mpinzani wake Mustafa Doto, lakini Mustafa anashindwa kumkamata Sharifu pindi anapotaka kuingia ndani. Kwa hiyo rhythm ya uchezaji wa Sharifu ni bondia ambaye ni boxer, lakini pia ni bondia ambaye anatumia style ya counter puncher katika kipengele cha bait and switch, kwa maana anatumia ule uongo kumdanganya mpinzani wake katika upande wa fence, kumdanganya kama anaingia kumbe haingii, kama anapiga jabu kumbe hapigi jabu. Hii ni kutokana kwamba anatengeneza rhythm ya kufanya mashambulizi yake, na amekuwa akinufaika katika nafasi fulani kumsumbua mpinzani wake Mustafa Doto. Umeona Mustafa Doto sasa hivi anachokifanya ni kutumia akili zaidi ili aweze kumkamata mpinzani wake pia anapotaka kuingia ndani amkamate kwa mashambulizi ya counter, kwa kufanya mashambulizi makali makali. Mkono ambao anautumia na kutegemea ni mkono wake wa nyuma, mkono ambao ni right hand yake ambayo anapiga katika namna nyingi tofauti. Kuna muda anapiga straight right hand, lakini pia kuna muda anapiga right hand uppercut, lakini amekuwa anufaiki kwa nafasi kubwa kumkamata Sharifu ambaye amekuwa bora sana kuingia ndani na kutoka.
Yes, tunaendelea round ya nne kwenye round sita. Yes. Mustafa Doto anaruhusu panchi, lakini panchi za Sharifu Omari inaonekana zina nguvu na akimpiga zinaleta impact vile vile. Yes, piga ile jabu, piga jabu, piga combination, na mara nyingi anagonga kichwa, anataka tu kuscore licha ya ufupi wake, lakini anataka pointi zile za kwenye kichwa. Pigi body punch yeye. Yes, Doto anajaribu kumfukuza kwa jabu yake, anapiga jabu ile tena. Yes, piga dabu jabu ile triple, anamalizia na right yake.
Piga jab, jab tena, piga right, piga hook ile. Yes, anapiga, anadonoa kama anakula punje za mchele kuku. Yes. Round ya nne ile imemalizika.
Burudani za PMBet Ngumi Kitaa. Mambo ni moto kweli kweli. PMBet mabingwa wa michezo ya kubashiri Tanzania. Ili usipitwe na wewe unaweza ukabashiri kupitia pmbet.co.tz. Usipitwe na ofa mbalimbali ikiwemo magari aina ya Toyota Harrier yanayotolewa kupitia kasino ya mitandaoni, wale wazee wa midenge, michezo ya matunda na mengineyo. Mambo yanakuwa kwa Patrick William, unahitajika meza kuu wewe au second wako Patrick William unahitajika meza kuu. Seconds out of the ring, round 5.
Round ya tano hiyo kati ya Sharifu Omari, huyo aliyevalia bukta nyeupe na nyeusi pia, huku Mustafa Doto huyo aliyevalia bukta yenye rangi nyeupe, bluu, nyekundu, njano, changanyiko fulani hivi, ila sio matunda. Piga jabu zile za kutosha, na mwinda na jabu yake, apeleka mashambulizi, piga tena jabu, peleka jabu na yeye Mustafa Doto, piga jabu, anamalizia na right yake. Yes, piga tena jabu. Muniri, unadhani Mustafa anaendelea kukwama wapi na afanye nini ili mradi kuondokana na hiki ambacho anakutana nacho?
Ni swali rahisi zaidi. Sharifu uwezo wake wa kiufundi katika swala zima la skills ndio unaweka gap kubwa sana dhidi ya mkongwe huyu Mustafa Doto katika kumkabili mpinzani wake Sharifu. Angalia ubora aliokuwa nao Sharifu kwamba ana height fupi lakini anaweza kumaintain kumuini mpinzani wake Mustafa Doto. Changamoto nyingine ambayo anakutana Mustafa Doto ni ule ubora wa footwork ya Sharifu. Angalia jinsi anavyofanya ile rhythm ya miguu yake kwa upande wa Sharifu. Anamzunguka, kuna muda mpinzani wake Mustafa Doto, kuna muda anamfanyia zile fence na movement za kuingia ndani na kutoka, na amekuwa kimwini katika nafasi fulani. Mashambulizi yake yamekuwa ni yale yale ambayo yamekuwa ni yale yale yenye kujirudia. Jab, one two combination, kuna muda anapiga jab to the body, lakini ni ngumi ambazo amekuwa akipiga katika maeneo yale yale ya kichwani.
Anakwenda chini pale, anakwenda chini Mustafa Doto, ameruhusu panchi iliyofika kichwani na anakwenda chini. Yes, anainuka, anaendelea na fight.
Referee amehesabia kwamba bondia ameteleza, lakini mimi kwa upande wangu niona kama ni clean punch. Amepiga Mustafa Doto ngumi ameanguka, ilitakiwa ihesabiwe, lakini naona pia ni madhaifu au ni changamoto ambazo amekutana nazo referee, lakini ilitakiwa kuwa knockdown, lakini mpaka sasa anaona Sharifu ameamua kujiamini zaidi kule kubox kidogo, kuingia ndani na kutoka, amekuwa akififisha. Sasa hivi anaamua kidogo pia kubadilishana mashambulizi dhidi ya mkongwe huyu Mustafa Doto ambaye mpaka sasa fight kwake imekuwa ikimpa wakati mgumu kwa mpinzani huyu ambaye amekuwa bora katika upande wa reflex, yani kunyumburika, wepesi, lakini pia amekuwa akipiga ngumi nyingi ambazo zina ufanisi na lakini pia amekuwa akipiga ngumi nyingi ambazo zenye accuracy, usahihi. Kwa nafasi hiyo na gap hilo, Mustafa Doto kwa nafasi fulani katika raundi zilizopita amewekwa katika gap kubwa la ushindi dhidi ya mpinzani wake Sharifu ambaye ameonekana ni damu changa, lakini pia ameweza pia kutumia mguu wake wa kulia wa southpaw dhidi ya mguu wa kushoto wa Mustafa Doto.
Yes, kwa maana hiyo ng'ombe amezeeka maini usiku huu wa leo. Pambano linaendelea, pambano la nane, raundi ya tano hiyo. Raundi ya tano inamalizika. Mustafa Doto dhidi ya Sharif Omari.
Bwana, si mchezo. Si mchezo. PMBet Ngumi Kitaa, burudani inaendelea namna hiyo. Allen Mrati second wako anahitajika meza kuu. Allen Mrati na Patrick William. Bwana, shukrani sana Paz Gym, lakini vile vile shukrani sana GNM Cargo, Jexas, shukrani kwenu pia Wapole Investment, na dukani kwetu kufanikisha mapambano haya sambamba na PMBet. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Wakati raundi ya sita ikiwa inaanza kwenye bauti hii, ni kukumbushe zile options nzuri kabisa, options mpya, options ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ambazo zimeongezwa kupitia PMBet kwa wale ambao wanatengeneza mikeka na ambao wanabashiri mechi ambazo huwa zinachezwa kila siku. Basi kuna options mbili ambazo zimeongezwa. Ya kwanza ikiwa inaitwa One Up, ambapo kupitia option hii basi unaweza kuibashiri timu ambayo unaamini itapata ushindi kwa kusema kwamba timu hiyo itaongoza goli moja, kwamba kuna muda wowote ule kwenye dakika 90 timu hiyo itakuwa inaongoza kwa goli moja, aidha imefunga 1-0 ama imefunga 2-1. Ikiongoza tu hivyo goli moja mbele, basi unakuwa umepata pesa yako nzuri kabisa, unakuwa mkeka wako umetiki kwenye hiyo mechi. Haijalishi ya kwamba hiyo mechi itaisha kwa hiyo timu kupoteza ama haitopoteza, ili mradi tu kuna muda iwe inaongoza kwa goli moja, basi mkeka wako unakuwa umetiki kwenye hiyo mechi. Lakini option ya pili yenyewe inaitwa second up, na kwa option hii second up na yenyewe ipo kama tu option ya one up, lakini yenyewe utofauti wake ni kwamba unabashiri ya kwamba katika timu mbili zinazocheza unaamini timu fulani ama timu A yenyewe kuna muda itakuwa inaongoza kwa magoli mawili mbele. Kwa hiyo sasa ni aidha ifunge labda 2-0 ama ifunge 3-1 na kuendelea hivyo, ili mradi tu iwe inaongoza kwa magoli mawili kuna muda. Na ukibashiri hivyo tu na kweli timu hiyo ikafunga magoli mawili, ikaongoza magoli mawili, basi mkeka wako unakuwa unatiki, na haitojalisha pia kama mechi hiyo itaisha kwa 2-2 ama kuna muda watafanyiwa comeback na watafungwa hiyo mechi, lakini kwamba kuna muda tu ulikuwa unaongoza kwa magoli mawili, basi mkeka wako unakuwa umetiki. Na hiyo ni option mpya kabisa ambayo inaendelea kukupa nafasi wewe ya kujishindia ama urahisi wa kuendelea kubashiri na kuenjoy kupitia PMBet. Website ni ile ile, ni www.pmbet.co.tz. Hiyo ndio website unaotakiwa uitumie kwenda kubashiri ama kwenda kutengeneza mkeka wako. Lakini usisahau pia kuna ile USSD namba ambayo ni *149*23#. Nayo namba hiyo ukiitumia pia inakupa nafasi ya kwenda kutengeneza mkeka wako kama yule yule ambaye amebashiri ama ametengeneza mkeka wake kupitia kwenye website. Na usisahau wale wote ambao wanatengeneza mikeka tunakutana kwenye promotion ya Sultan Sports.
Mwisho wa pambano lilokuwa la round 6. DJ.
Bwana, huu usiku wa PMBet ngumi kitaa lazima ulale mkononi, na matokeo kama ambavyo yameamuliwa na majaji wote watatu. Jaji namba 1 katoa 58 kwa 56. Jaji namba 2 katoa 58 kwa 56. Jaji namba 3 katoa 58 kwa 56. Mshindi kwa unanimous decision ni kutokea red corner, Sharif Omari.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.